Mama, nadhani mimi na wewe tayari tulishaongea. Umekuja tena kufanya nini hapa polisi? Kwa sababu sina kitu chochote ambacho naweza nikakifanya mimi kama Miguel nikamsaidia kaka yako. Tayari kaka yako alishaingia katika mikono ya sheria, na kosa alilolifanya ni kosa ambalo amekiri mwenyewe kwamba lilifanya. Alikuwa anatembea na wanafunzi ili awape maksi, amewapa wanafunzi ujauzito, amewatoa, amewaambukiza magonjwa. Kaka yako angekuwa mkweli zaidi, na alipewa jukumu kubwa kama mzazi na kama mwalimu la kuweza kulea familia aliyokuwa nayo, na hao ni wanafunzi, sio kwenda kuwaingilia wanafunzi na kuanza kuwataka kingono na kuanza kulala nao. Sijui kama unanielewa. Hebu nikuulize wewe, ungekuwa na mtoto akawa anafanyiwa hayo, ungekuwa na furaha?
Naelewa afande kitu ambacho unachokimaanisha, lakini afande, mimi nadhani kaka yangu tayari ameshajifunza vya kutosha. Afande, nilikuwa naomba tu unisaidie kwa sababu nimeshazunguka vya kutosha na sioni mtu ambaye ananipatia msaada uweze kunisaidia ni namna gani ambavyo ninaweza kufanya, hata sio kwamba kifungo chake kiweze kumalizika, lakini aweze kupata, aweze kutoka nje eh? Afande, hata kama atakuwa anaendelea na kesi yake, lakini akiwa nje. Afande, angalia afya ya kaka yangu, ameathirika kisaikolojia, ameathirika. Yaani ukimtazama vizuri afande, utaelewa kile kitu ambacho ninachokimaanisha. Najua kwamba amefanya makosa na nimewatembelea wazazi wa wale watoto ambao walifanya hivyo na hao watoto wenyewe. Kwa kweli nimewaomba msamaha. Najua kaka yangu alifanya makosa makubwa kabisa.
Sasa kama unalijua kwamba Kambangu alifanya makosa, kuna haja gani ya wewe kuja kusimama hapa? Mi nadhani ningekuwa ni wewe, ama nikupe ushauri tu wa bure, ningemtafuta mwanasheria nikazungumza naye, nikaangalia hii kesi iko vipi, ndipo nikaanza sasa kuanzia pale, kuliko kunifuata mimi. Sina mamlaka hayo. Mimi kazi yangu ni kuweza kumwangalia kule gerezani na aweze kuendelea kukaa kule miaka yake ambayo amepangiwa. Sio kazi ya kwenda tena kusimama kama mwanasheria, kwa sababu hiyo sio nguvu yangu, na mimi kama Miguel siwezi kufanya kitu kama hicho. Sheria inafuata mkondo wake. Mimi nadhani unaweza ukaapili, unaweza ukaenda kwa wanasheria wakakushauri, unaweza ukafanya chochote kile unachokitaka, lakini sio kwangu mimi Miguel. Mimi bado nitasimama namna ambavyo sheria inataka, na sio wewe unaonaje ama unamuonaje kiafya. Afya yake mimi
Afande, kwa kweli natamani hata kama ningeweza kwenda kwa hao wanasheria, lakini nikwambie tu afande, hapa nilipo sina chochote afande, na sina kitu ambacho kinaniwezesha mimi niweze kutoka hapa na kwenda huko kwa hao wanasheria. Najua watahitaji pesa, na kiukweli kama unavyoniona mimi, hali yangu ni mbaya. Nimejaribu kuzungumza na Kambangwa, pesa zake hata aniambii kitu kinachoeleweka. Afande, mimi ni kama dada yako, nikwambie tu, nimesikia wewe ni afande ambaye unaweza ukamsaidia mtu kabisa na ukaniongoza. Najua kabisa ndio kaka yangu amefanya makosa. Najua akili alizokuwa nazo, yawezekana hata alitupiwa ka uchawi, lakini kwa sababu serikali haiamini uchawi na kwa sababu serikali ipo tu hivyo, naelewa. Nisaidie kaka, nisaidie basi hata nijue pa kuanzia. Hivyo tu mimi nitashukuru. Kwa hivyo tu tafadhali, sitosumbua tena.
unataka nikuweke ndani ili uweze kusaidiana na kaka yako kifungo? Hicho ndo unachokitaka?
Hapana afande, hapana afande, sio hivyo bwana.
Mama, kwani nini kilitokea? Mbona umeumia hivyo? Mama, eti ulikuwa unatoka wapi huo usiku mpaka hao majambazi walipokuvamia? Ulikuwa umebeba nini? Mama, nimeshakwambia kila wakati usitembee usiku, sio pazuri. Lakini mama yangu kila wakati umekuwa unisikilizi. Unaona sasa, wangekuua. Mama, hii mambo unayofanya usiku hii ya kutoka unaenda kula starehe wakati hauna mtu wa kukulinda, mama, achana nayo. Unatoka hapo unakuja kupanda daladala. Mama yangu, kwani ukikaa nyumbani ukanywa bia zako mbili tatu, ukakaa ukapumzika ukalala, kuna shida gani?
Mpaka wewe kuanza kuhangaika huo usiku. Eh? Hebu angalia namna ulivyo. Mama, umejiona? Yaani urembo wote umeisha. Ni nini?
Claudia mwanangu, wangeniua mama. Nimejitahidi kukukuruka, nimejitahidi kupambana nao. Nakwambia yani, huyo mmoja alirukia shingo yangu. Nadhani hii shingo imepata tatizo. Nimejitahidi. Hapi unanijua. Nimekaa nyumbani. Mwanangu hata nyumbani kwenyewe huji. Nikasema basi ngoja nitoke. Nikafanye nini? Nikapumzike na niangalie namna hali ya hewa inavyokwenda. Wakati ile narejea. Unajua siku hizi mwanangu, kila mtu anajua wewe umeolewa na tajiri. Anajua kwamba unanipatia pesa. Basi wakati nimemaliza natoka huko ili niweze kurejea nyumbani. Naenda zangu kupanda daladala, sina makuu na mtu. Watu yani walivyo ni.
Pole mama, lakini achana na hizi habari. Kila wakati nakwambia mama, safari hii wamekupiga wakakuumiza hivyo. Hatujui kwa wakati mwingine watafanya kitu gani. Tatizo la mama yangu, starehe umeziweka mbele sana. Mama, haya maisha tunayoishi sasa hivi ni ya kujipanga. Hebu angalia sasa hivi unaumwa mautiuti. Ina maana unakuja tena kunipa mimi kazi ya kuja kukaa hapa na kuanza kukutunza. Mama, ndo kwanza maisha yangu sasa hivi yameanza kuenda mbele. Ndo kwanza duka langu sasa hivi limeanza kwenda. Mama, kwa nini tusikae kwa amani? Tusikae kwa kutulia? Mama, mimi sikulaumu kwamba unakaa unachoka. Tafuta hata mtu ukae naye. Ukae naye nyumbani. Basi unataka kupiga story, utapiga naye story. Mimi siwezi kutoka kwa mume wangu na kuja.
Hivi we mtoto, unajua ninachomaanisha? Nyumba kubwa ile mwanangu. Japo chumba kimoja lakini kikubwa. Kukaa masaa yote peke yangu inahitaji moyo. Huyo mtu mtu gani? We mwanangu, kila wakati nakwambia nipatie pesa, nifanye moja, mbili, tatu, utaki. Huyo mtu sasa mimi nitakuja kumlipa nini?
Hmm?
Pesa yenyewe ile unanipa ni ndogo. Hainitoshi kwa matumizi yangu binafsi. Hainitoshi nikapate kubariki moyo wangu. Mimi sasa hivi sina yani maisha ya kusema kwamba eti nina pesa za kujenga. Lakini mwanangu atakula, hata kufurahia maisha yangu. Nikae tena mama, naogopa watu wataniua.
Ah,
Hawa watu walikuwa wametumwa tu. Na nitapona. Kama unataka mimi nitafute mtu, labda niolewe tena. Kwa kweli, kuolewa tena ndo naweza nikawa na mtu ambaye atanitunza.
Mama, kuolewa tena? Wewe kuolewa? Mama, utatanga kwa wanaume wangapi? Eh? Mama, hebu pona kwanza.
Sasa mimi nakwenda kazini, sio nikukute tena umekaa hapa eti unatizama TV. Mimi hata chakula sina. Unanisikia vizuri wewe? Kama unataka kukaa nyumbani kwangu, nasema kazi zitafanyika, sio kwa sababu umekaa na yule mama yako tapeli tapeli mwizi mwizi, huja uniambie kwamba mimi nilikuwa sifanye hiki, nilikuwa sifanye hiki. Hapa utafanya kila kitu. Siwezi kutoka kazini nikafanya kazi kwa bidii, halafu nakuja nyumbani nakosa chakula. Kuna haja gani ya kuja nyumbani nikakukuta wewe? Kama unaona maisha ya hapa yamekushinda na unaona kabisa uweze kukaa na mimi, unaweza sasa ukaondoka, wala hata sitokufuata. Hutoniona yani Gabriel nikanyanyua hizi mikongojo zangu nikaja nikakufuata hata mara moja. Nadhani utakuwa umenielewa kitu ambacho ninachokuambia na kufundisha maisha ya baadaye. Wewe ni mtoto wa kike, unajenga picha gani ama unatengeneza kizazi cha aina gani? Eti ni
Jamani, baba, mbona umebadilika hivyo jamani? Ni kitu gani kimekubadilisha? Kwani Rosi nimebadilika? Najitahidi mume wangu, najitahidi kufanya yale yanayotakiwa, lakini kila wakati tunapokuwa tumekosana, pia kwa nini unakuwa unamwongelea mama yangu? Mama yangu hayuko hapa, tuko mimi na wewe. Na kama nina makosa, basi ni bora ukawa unaniambia mimi ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Sikiliza nikwambie, Gabriel,
Naweza nikawa na changamoto za hapa na pale, lakini mbona hata we una changamoto? Mimi sizisemi, na nyamaza tu. Usiku unatembea ukiwa unaongea, sijui ndo umelala unatembea, mi sielewi. Usiku una maruhani unapandisha, lakini niko hapa kukusaidia. Mbona mimi siongei hizo changamoto? Kila wakati ni kunisema tu, ni kunisema jamani, eh?
Tokea umekuja wewe sasa ndo nipandishe maharuani. Tokea umekuja wewe. Ndo maana nakwambia nyinyi kwenu nyinyi. Nyinyi ni washirikina. Tokea umekuja huku nyumbani hata pesa huko kazini sizishiki vizuri. Nikwambie tu. Yaani najitahidi na kukuruka, nafanya hapa na nasema labda kesho nitafikia malengo. Hata hayo malengo sifiki. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitu ambavyo mmebeba. Mmebeba roho za lahana. Ukianza kuona mtu anaanza kumuonea wivu kaka yake na anataka kumuua kaka yake, unafikiri ataniacha mimi kweli? Na ngoja nikwambie, kama mama yako ana mpango wowote dhidi yangu, mwambie uache, kwa sababu mimi Gabriel ninaona wacha kunipandikiza hivyo vitu ambavyo unasema unaona nina maruhani. Hayo maruhani nimekuja kuyapata uzeeni sasa. Nimesema ufanye kazi hapa nyumbani, na kama hutaki kufanya kazi, nakwambia tena, utaondoka kama ulivyokuja. Hata zile nguo nilizonunua hautobeba hata kidogo, utaziacha.
Kweli huyu mwanaume ni mwanaume niliyekuwa namtaka. Mbona Rozi kama maisha yameanza kunishinda? Nilifikiri nitapata furaha. Nimeshatembea na vijana nikaona kwamba wananisumbua moyo. Nikaona nihamie huku, huku kwenyewe ni jeraha tu, janga la moyo. Huyu mzee anajua kwa kiasi gani ninavyomvumilia. Watu wananicheka, wananisema, lakini bado niko na yeye. Ukiunguza mayai kidogo, ukaweka chumvi tu ikazidi, tayari ni changamoto. Yaani huyu mzee, yaani sijawahi kuona hata kidogo. Yaani hapa kuna tatizo. Kweli Rozi nitatoboa? Mbona sijioni kama nikitoboa? Najiona kama nimeshindwa tayari. Kwa sababu hii hali ninayoiona haiwezi kuishia hapa. Na huyu mzee anavyoongea, naona ataendelea tu kuninyanyasa na kunisimanga. Na nisipokuwa makini. Mama, shikamoo. Umenisimamisha. Unanifahamu?
Marahaba, nakufahamu vizuri. Wewe si ndo kimada mpya wa Joseph? Unakula pesa za familia. Wacha nikwambie, hizo pesa ambazo unakula sasa hivi na kufurahia na Joseph, kumbuka hata mimi pia nahusika, na kama alikuwa hajakwambia kwamba ana dada, nikwambie tu leo ni kwamba ana dada ambaye pia amechangia kwa kiasi kikubwa kuweza kutafuta hizo pesa alizokuwa nazo. Na najua wewe ni mwanamke, hebu niangalie mama mtu mzima kama mimi. Huyo bwana wako, sijui niseme ni bwana, sijui ni awara, amenizulumu na nimejaribu kumtafuta niongee naye kila wakati, nimeshindwa. Sasa afadhali nimekuona, nenda kamfikishie ujumbe kwamba namtafuta na watoto wake wanakataa nisiweze kumwona kabla hali haijawa mbaya. Nimemlelea watoto, anabidi.
Mama samani, huwezi kuwa unanisimamisha hapa. Mimi nilikuwa na haraka, kuna mahali naelekea, halafu unaniambia hayo yote. Mimi sio kimada. Mimi ni mpenzi ama mchumba wa kaka yako. Nikwambie tu hivyo. Na hayo mambo unayoniambia sidhani kama mimi yananihusu. Nadhani Esther sihusiki na chochote hapo. Hayo ni mambo ya familia za watu. Wewe kama unajua Joseph ni kaka yako, ni vyema ukamfuata Joseph mkaweza kuzungumza. Kwa sababu hicho ambacho unachonieleza mimi mama yangu hapa, yani hata kimoja hakiwezi kuniingia. Natokaje mimi huku? Nikamwambia Joseph nimekutana na dadako kanituma 1 2 3. Aliwahi kunitambulisha kwako? Hapana. Nadhani unanielewa ninapoelekea. Na pia naomba tuheshimiane. Sio kwa sababu umegombana na kaka yako unataka ugombane na kila mtu. Nyinyi ni ndugu. Ndugu akigombana, sisi wengine tunashika jembe na kulima. Tunawaacha.
Yaani umekaa na wewe unanitishia, na wewe umekuwa kama wao. Umekuanza kukaa sasa kwenye mali, ukaanza kuwa kama wao. Joseph amekulipa shilingi ngapi? Yaani wewe ukakosa wanaume wengine ukaenda kuangukia kwa yule mwanaume ambaye anakufa kesho au kesho kutwa. Sasa ikitokea sasa hata bahati mbaya umepata mtoto, huyo mtoto ni nani atakayemlea? Unafikiri wale watoto wake watakuachia chochote wewe urithi?
Wacha kuwa mjinga wewe. Sikiliza nikwambie, mimi ni dada yake na namjua vizuri Joseph. Kama umjui Joseph, utatupwa huko nje kama takataka, na hao watoto wake unaowaona ni vigeugeu, wako kama moto. Hayo maneno niliyokwambia ni ya warani nini, hiyo nimeongea tu kama mtu mzima, lakini ungekuwa na akili timamu ungeshanielewa ni wapi ambapo naelekea, kwa sababu umebeba haya mambo, yaani umebeba kifuani. Naona unamlinda mchumba wako, tuone kama atakaje akuoe. Nakwambia utakauka mafuta akuoe. Unamjua Joseph vizuri wewe eh.
Mama, laiti ungenijua vizuri, ungejua umesimama na nani hapa. Siko kwa ajili ya kutegemea mali ama pesa za Joseph. Joseph nampenda kwa dhati kabisa na ananipenda na kunijali, na hilo ndo la msingi. Unajua mama, kitu ambacho usichokielewa huku duniani, unapompata mtu anakupenda na kukuthamini, unathamini thamani yake. Mama yangu, hayo maneno ulioniambia usidhani kwamba ndio yatanivunja moyo mimi kuweza kuendelea na Joseph. Nimeshaamua, nimeavulia maji nguo na hakuna namna ambavyo nitaacha kuyaoga. Hayo mambo ya familia na kushauri tena, nenda mkakae mkayatatue. Nadhani umetumia muda wangu mwingi sana hapa. Sasa hivi ungenikuta niko mbali. Pole kwa changamoto ambazo umepitia. Joyce ndo dada yake mfungwa leta.
Yaani sijamaliza kuongea umeamua kuingia kwenye gari na kunionyesha kwamba wewe ni mwanamke mashuhuri, unaweza kuendesha. Nakwambia wewe, ngoja yatakutokea puani.
Mami, tafuta wa kugombana naye, sio mimi. Sitakuwa na hiyo nafasi ya kuweza kugombana na wewe. Come on. Ah, Joseph ana changamoto huyu, sijui nimekutana naye wapi. Mjinga mkubwa huyu.
Mke wangu, vumilia mama, utapona.
Vinauma, vinauma mume wangu.
Nadhani ni mtoto anataka kuja sasa. Tunafika hospitali sasa hivi. Mke wangu, jikaze na kazana niweze kukufikisha hospitali kwa wakati.
Mari, endesha gari kwa haraka.
Tafadhali mke wangu.